Hizi ni ripoti za ASAM Online TV na leo zinakuripotia kutoka katika eneo la Kwarara Kidutani, ambapo kamati ya kudumu ya mawasiliano ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar imefika katika eneo hili lenye matanki ya maji ambayo yanajengwa na Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA chini ya mkurugenzi wake Dr. Salha Mohamed Kasim, ambapo kamati hiyo imeongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Yahya Rashid Abdallah, lengo likiwa ni kuangalia ujenzi wa miradi hiyo ambayo inatekelezwa na mamlaka hiyo ya maji Zanzibar ZAWA. Usiache kusubscribe, kulike lakini na kucomment. Mimi ni Musa Rashid na hizi ni ripoti za ASAM Online TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kamati yako ya mawasiliano, kamati yetu ya mawasiliano, ardhi na nishati, hapa tuko kwenye mradi wa Exim Bank. Skimu moja ambayo hii ndio skimu kubwa kwa mradi wetu wa Exim Bank, na mbele yako hapa mheshimiwa unakutana matangi matatu. Tangi hili la kwanza lina ujazo wa lita milioni 5.5 na ile hapa lina ujazo wa milioni 5.5 na lile pale lililolala chini ground reservoir lina milioni 32.5. Kwa hiyo kwa jumla hapa skimu hii tuna hifadhi ya maji ya lita milioni 40 na ngapi? 43.5. Kwa maana hiyo hapa kuna ujazo mkubwa sana wa maji, na maji haya ndio ambayo yatakuja huku mjini zaidi katika sehemu za hapa. Lakini pamoja na hizo mheshimiwa, tuko tuna mazungumzo na hawa contractor pamoja na consultant, tukikubaliana tunafanya extension ya mradi huu upeleke maji Mbweni pamoja na Chukwani na Kiembe Samaki, kwa sababu maji yaliyokuwepo kama unavyoona hifadhi ya maji ni mengi na visima vipo pia ni vingi vinajaza maji. Hapa tumeweka kwa clusters tatu, ambayo clusters zitakuwa zinafanya kazi kwa kupishana, yani watajaza visima katika cluster A, cluster B na C inaweza ikapumzika, au A na B ikajaza C ikapumzika, kiasi cha kwamba kuwe na continuously ya kuingiza maji kwenye haya matangi ili yafike kwa wananchi. Na tunategemea mradi huu sasa hivi hapa tuko kwenye finishing ya mwisho kabisa. Hapa tatizo ambalo limebakia ni umeme tu, lakini tuna clear sasa hivi site kuweka vizuri hapa barabara ili kupitike vizuri. Pump tayari tumeshaweka, pumping house ni ile pale, kuna pump pale tayari zipo, wameshaweka SCADA na system. Bado kitu ambacho tunasubiria hapa ni umeme mkubwa ambao ukisha kupatikana umeme huu mkubwa una connect tayari maji yatafika kwa wananchi.
Mimi nikushukuru sana PG kwa maelezo mafupi, lakini pia nikupongezeni kwa kazi kubwa ambayo ilofanyika.
Asante sana. Tunajipigia makofi wenyewe.
Nasema kazi kubwa kwa sababu tuna imani tukiangalia hizi tank, tukiweza kuhifadhi maji katika maeneo haya ni uwekezaji mkubwa wa rasilimali ya maji. Lakini nitakuwa na nafikiri baadaye utatuweka vizuri sehemu ya kuzalisha maji. Umetuambia kuna maeneo visima kadhaa ambavyo vipo ndani ya eneo hili.
Kwa kuanzia kabisa na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kutujalia mradi huu, lakini pia kumshukuru Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wote ambao walisimamia mpaka mradi huu ukapatikana. Mradi huu ni ule wa milioni tunazozitaja kila siku 92.18 USD, ambao ni mkopo kutoka Exim Bank. Katika mkopo huu ulikuwa na masharti kwamba consultant pamoja na contractor watoke India. Kwa hiyo mradi wetu huu wote kwa jumla kwa ukubwa wake wa 92.18 uko gawika kwenye loti tatu. Loti namba 1 unasimamiwa na Mega. Mega ndio contractor, ni Mega Engineering, hapa hayupo. Yeye ana scheme ya Dole na Mfenesini. Ana schemes mbili ambapo kila scheme ina matangi mawili. Moja lipo juu kama hivi, jingine lipo chini kama vile, lakini capacity ni tofauti. Halafu yupo mkandarasi mwingine anaitwa Afcon Envigeta. Afcon Envigeta yeye ana schemes tatu. Ana Dimani, ana Mkorogo pamoja na Maungani. Na kila scheme nayo ina matangi mawili, moja kubwa la juu na jingine la chini. Kwa hiyo jumla tukija hapa sasa, hii ni loti 3 ambayo mkandarasi wake anaitwa L&T au Lesen Tube. Yeye huyu pia ana schemes mbili. Moja iko hapa Kwarara, nyingine ipo Masingini.
Masingini alhamdulillah ni mradi ambao tulifungua kwenye sherehe zetu hizi za Mapinduzi, ushakamilika kila kitu 100% Masingini, ambao unaona tangi la juu na la chini. Skimu kubwa peke yake ambayo ndiyo kushinda zote ni hii ambayo yuko hapa Kwarara Kidutani. Hapa kuna matangi mawili ya juu, kule kwengine kote ni tangi moja moja, hapa mawili ya juu na moja ya la chini. Kwa hiyo kuna matangi matatu. Katika wakandarasi wote watatu, Mega, Afcon pamoja na L&T, wanasimamiwa na mshauri elekezi mmoja ambaye ni Crux. Crux, where are you? Yule pale. Wote hizi kampuni za mshauri elekezi pamoja na contractor wanatoka nchini India. Lakini kwa usimamizi wa jumla ni ZAWA, ambapo napo tuna timu ya mradi ambayo manager wake yupo hapa, Engineer Haji, naomba unyoshe mkono. Na kila lot ina engineer wake. Engineer wa hapa naye ni Engineer Mohamed. Kwa hiyo detail information zote atakuwa nazo Engineer Mohamed. Alafu lot 2 yupo hapa na engineer Pili ambaye anazisimamia zile schemes tatu. Sogea na wakuone. Alafu tuna Engineer Masudi. Masudi yupo. Engineer Masudi naye anasimamia lot 1, ambayo hii ni timu ya mradi. Lakini si kama ni hawa mainjinia tu. Tuna watu wa fedha, Silima ambaye kila wakati anakimbia Dodoma wapi kuhakikisha mambo ya fedha yanakwenda vizuri. Lakini tuko na mwenzake huyu hapa, timu ya mradi Haji wako wanashirikiana, lakini pia tuna watu wengine wasaidizi, masupporters katika hii timu yote ya mradi, ambao msimamizi mkuu kabisa ni mimi mwenyewe, lakini sote tukisimamiwa na Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Katika mradi huu ulipoanza mpaka ulipofikia, tumekuwa na up and down nyingi. Mara tumekwenda India, huko benki kwenyewe tumeshaenda mara kadhaa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, pesa zinakuja, mradi unaendelea. Wizara ya Fedha ya Tanzania Bara tunashirikiana kwa sababu huu mradi ni part ya ile portion ya pesa za maji za mradi ya maji ambazo zimetoka Tanzania Bara. Wizara ya Fedha kila wakati ya Dodoma pamoja na wizara yetu ya fedha ya hapa tumekuwa tukishirikiana nao sana. Lakini si hapo tu, pia na Wizara ya Maji ya Tanzania Bara tumeshirikiana, Wizara ya Madini tumeshirikiana, kwa sababu mnavyoona haya matangi waheshimiwa, mchanga wote, nondo, cement, vyote vimetoka Tanzania Bara. Na vifaa vingine vyote vilivyobakia, mabomba, mapampo, vitu gani vimetoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo kuna vifaa hapa vimetoka India, kuna vifaa vimetoka Uturuki, vyote hivi vimekuja kujenga mradi huu.
Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pamoja na video zetu, usiache kusubscribe katika alama ya kengele hapo juu, lakini kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi ni Musa Rashidi, lakini nyuma ya kamera ni Abdul Salami Ramadhan Kombo, na hii ni Asam Online TV.